Waja kwa utukufu tutapata wokovu, nuru kwa wakuu na heshima kwa werevu. Atawateka utumwa nchi na waovu, neno lake imara. Atukuzwe, haleluya, atukuzwe, haleluya, atukuzwe, haleluya, Mungu wetu milele. Atukuzwe, haleluya, atukuzwe, haleluya, atukuzwe, haleluya, Mungu wetu milele.
Waraka wa Wafilipi, somo la pili ni waraka kwa Wafilipi mlango wa 3 kuanzia mstari wa 17 hadi mwisho, alafu 4:1. Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kuufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedha yao, waniao mambo ya dunia. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninaowaonea shauku, furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana wa Bwana, wapenzi wangu. Na hii ndiyo neno la Bwana.
Tusimame kwa Injili tukiongozwa na wanasifa na ibada.
Watu wote wasimame, Injili yake Bwana Yesu. Watu wote wasimame, Injili yake Bwana Yesu. Watu wote wasimame, Injili yake Bwana Yesu. Watu wote wasimame, o Injili yake Bwana Yesu. Watu wote wasimame, na Injili yake Bwana Yesu. Kila mtu asimame, na Injili yake Bwana Yesu Baba.
Injili yake Bwana Yesu Baba. Na walimu wasimame. Oh, injili yake Bwana Yesu Baba. Na wamama wasimame. Injili yake Bwana Yesu Baba. Wanakama wasimame. Oh, injili yake Bwana Yesu Baba. Oh, wachungaji wasimame. Oh, injili yake Bwana Yesu Baba. Iende mbele, oh, iende, oh, iende mbele, iende, oh, iende mbele, iende, oh, iende mbele, iende, oh, iende mbele, injili, iende, oh, iende mbele, injili, iende, oh, semi iende mbele, injili, iende, iende mbele, oh, iende, oh, kila mtu asimame. Injili yake Bwana Yesu. Kila mtu asimame. Injili yake Bwana Yesu Baba. Iende mbele, iende, oh, iende mbele, iende, oh, iende mbele, injili, iende, oh, iende mbele, injili, iende, oh, injili ya Bwana, injili ya Bwana, injili ya Bwana, injili ya Bwana mapile. Oh, injili ya Bwana, injili ya Bwana, injili ya Bwana, oh, injili ya Bwana, injili ya Bwana, injili ya Bwana, injili ya Bwana mapile. Oh, injili ya Bwana, injili ya Bwana, injili ya Bwana, injili ya tuona, injili ya tuona, injili ya Bwana, injili ya Bwana mapile. Oh, injili ya Bwana, injili ya Bwana, oh, injili ya Bwana, injili ya Bwana, injili ya Bwana, injili ya Bwana mapile. Injili ya Bwana, injili, injili. Tupigeni Bwana Yesu makofi mazuri, makofi mazuri tutangaze injili. Injili ya Bwana, injili ya Bwana, injili ya Bwana, injili ya Bwana mapile. Oh, injili ya Bwana, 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 injili ya Bwana mapile. Injili ya injili yo, injili yo. Oh, injili marudo konete, injili tomona, injili marudo konete, injili tomona, injili marudo konete, injili tomona, injili momiyo chukama, injili tomona, injili momiyo kotoya, injili tomona, injili tomona, injili ya mwana mapile. Oh, injili ya Bwana, injili ya Bwana, injili ya Bwana. Oh, injili ya mioyo, injili tomona, injili ya mioyo, injili tomona, injili ya mioyo, injili tomona, injili tomona, injili tomona mapile. Injili yo, injili yo, oh, injili ya
Katika Injili ya Luka 13 aya yake ya 31 hadi 35. The Gospel according to St. Luke chapter 13 verse 31 to 35. Na nitasoma. Siku ile Mafarisayo kadhaa, I think if somebody does me one anisaidie, I'm not able to see properly. Twende kwa Yesu mimi nawe, mimi nawe, njia na tuijue. Thank you. Siku ile Mafarisayo kadhaa na wakadhaa walimwendea wakamwambia, toka hapa upande uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama, leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu atatumikia. Pamoja na hayo, imewapasa kuzika njia yangu leo na kesho na kesho kutwa, kwa kuwa haimkini nabii kuangamia nje ya Yerusalemu. E Yerusalemu, e Yerusalemu, muwaye manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako. Mara ngapi nataka kukusanya watoto wako kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, wala hamkumtaka. Angalieni, nimewaambia nyumbani yenu, nami nawaambia hamtamuona tena kamwe, hata atakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Na hii ndiyo Injili ya Kristo.
Haleluya, tumsifu Kristo Mwokozi wetu. Inasonga mbele Injili, inasonga mbele Injili, inasonga mbele, inasonga mbele Injili, inasonga mbele Injili, inasonga mbele, inasonga mbele Injili, oyo, inasonga mbele Injili, inasonga mbele Injili kwa watu wote, inasonga mbele Injili.
Asante na tuweze kuketi. Wachungaji wetu, viongozi wa ibada ya leo, walimu wa kanisa, kwaya na Wakristo wote, nachukua fursa hii kuwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufanyie hivyo. Fanyiane hivyo. Asante. Amen. Nina furaha kuwa mbele yenu leo kuweza kuwaletea matangazo ya siku ya leo, ikiwa ni tarehe 16 mwezi ni wa tatu mwaka huu wa 2025.
Katika kalenda yetu ya Kikristo ni Jumapili ya pili baada Jumapili ya pili ya saumu. Jumapili ya pili ya saumu. Yafuatayo basi ndiyo matangazo ya leo. Kwanza ningependa kuwataarifu kwamba Jumapili ijayo ikiwa ni tarehe 23 mwezi huu wa Machi mwaka huu wa 2025, ibada itaongozwa na kina mama. Itakuwa ni siku ya Mothering Sunday. Siku hii imetengwa kwa minajili ya kuweza kuonyesha vipawa mbalimbali ya kina mama wote watakuwa wanaongoza ibada hii. Nadhani kwamba mipango ya Jumapili hii inaendelea kwa vikao hivi ambavyo mnaendelea kukutana. Tangazo la pili, Jumapili ya tarehe 30, Jumapili ya tarehe 30 tutakuwa papa hapa kwa ibada maalum ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya mwaka huu. Itakuwa ni ibada ya diocese yote, tutakuwa tunakutana hapa, na ibada hii itahusu vile vile mchango ambao tutaufanya, mchango maalum wa kusaidia diocese yetu. Kwa hivyo tunaomba wote tuweze kupangia siku hii vyema kwa minajili ya kuweza kumtukuza Mungu kwa mwanzo wa mwaka huu kama diocese. Tutakuwa papa hapa St. Philip's Grounds ama kule nje, na ibada hii itaongozwa na Baba Askofu wa Diocese. Kama ambavyo tumealikwa, tunajua kwamba tutakuwa na maaskofu watatu watakaojiunga pamoja nasi. Kwa hivyo tutakuwa na askofu wetu, askofu wa Diocese ya Bungoma, kuna askofu wa Diocese ya Kajiado, tutakuwa vile vile na askofu wa Diocese ya Mount Kenya South. Kwa hivyo hawa ni maaskofu wane wetu akijumuishwa. Kwa hivyo tutakuwa na wageni hao mashuhuri watakaotubariki siku hiyo. Kama parokia basi sisi tumeandaa mapema leo tuweze kufanya shughuli yetu tukamilishe, siku hiyo ikifika iwe ni hundi yetu ambayo tutakuwa tunapeana. Vile tulivyowaarifu wiki jana na leo, tutakuwa na kukusanya kidogo kwa minajili ya kufikisha ile target yetu ya 500,000. Nadhani mmeweza kujiandaa kwa mengi zaidi. Nitamuita finance chair ambaye ana habari anataka kutueleza. Anapoendelea kuja, tunawaarifu vile vile kwamba tutakuwa na Diocesan Youth Rally itakayofanyika katika kanisa la St. John the Apostle kule Masosa. Diocesan Youth Rally itafanyika tarehe 12 mwezi wa Aprili mwaka huu wa 2024. Chairman amefika, anatupa taratibu vile mtakavyofanya.
Asante sana katibu. Uongozi wa kanisa ambao ama ibada hii ya pili ambayo inaongozwa na wachungaji wetu wawili pamoja na walimu wa kanisa ambao wako hapa mbele na Wakristo kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mko wazima? Asante sana. Kabla sijaongea, ningependa tu kuchukua fursa hii kuwa uliza tu wale wanakamati wa fedha waweze kusimama tu ili tuweze kuwatambua. The finance committee members, kindly rise up wherever you are. Wengine wako? Seeing John here there, kindly. Asante. Thank you so much. Mnaweza keti. Nichukue fursa hii kwa niaba ya kamati hii ambayo imesimama kuwakumbusheni tu jinsi ambavyo katibu amewaelezeni ni kwamba Jumapili iliyopita tuliwatangazieni kwamba leo hii ikiwa ni tarehe 16 parokia litakuwa likiandaa mchango wake ambao utaweza kufikishwa pale Katika ibada ya Jumapili ya tarehe 30 ambayo itakuwa ni ibada ya shukrani kwa ajili ya dayosisi yetu, na mchango ambao tutaifanya leo hii na hata Jumapili ijayo na hata ile Jumapili ingine itatuwezesha kuweza kupunguza kota yetu ambayo tumepewa kama parokia ya St. Philips, kota ambayo ni shilingi milioni 2.5, na jinsi ambavyo tunajua kwamba pale kando tuna vioski ambavyo vinatuwezesha kuleta ama kukusanya fedha hizi ambazo tunazitumia kulipa kota, na fedha hizi, jumla ya fedha ambazo zinaweza kusanywa pale ni takriban 1,700,000. Hiyo ni kumaanisha kwamba bado tuna upungufu wa kiasi fulani ambayo tunatarajia kukusanya shilingi 500,000 siku hii ya leo, ili iweze kutuwezesha kuweza kupeana katika mchango wetu wa siku Jumapili hiyo ya tarehe 30 ambayo itatupelekea kupunguza kota yetu, na vile vile itaweza kupunguza kota ya mitaa. Tunapoleta fedha hizi zitatuwezesha kupunguza kota ya mitaa punde tu ambapo tutakuwa tukileta fedha hizi. Kwa hivyo wakati katikati ya ibada hii tunapoleta zaka zetu za kawaida ambazo tutazileta hapa mbele, na baada ya punde tu baada ya meza ya Bwana, kwa sababu leo ni ibada ya meza ya Bwana, tutakuwa na kikapu tofauti ambayo itakuwa hapa na tutaweza kuleta fedha hizi. Tunawasihi tu kwamba uweze kuchukua bahasha kutoka katika waelekezi wetu. Bahasha ile unaweza kuindicate kwamba ni Thanksgiving, na vile vile tutaweza kuipokea rasmi hapa mbele wakati utakapofika. Kama huna fedha taslim, tunakusihi tu uweze kutumia simu yako ya rununu. Paybill namba ni 510800, na pale katika kaunti utaandika thanks, uandike katika herufi kubwa, capital letters, ili tuweze kuipokea. Na vile vile tuna hazina yetu ya benki ambayo ni Equity Bank, paybill namba ni 247247, na account number jinsi ambavyo iko kwenye kijikaratasi chetu iko pale ambayo ni 051026245684. Tutaweza kuipokea katika hazina yetu. Unachohitajika tu kufanya ni kuchukua bahasha ambayo niko empty, uweza kuindicate pale jina lako na amount ambayo umeweza kupeana, na vile vile uindicate pale M-Pesa. Mweka hazina wetu atakapoipokea ataweza kuinakili na kuweza kubarikiwa. So let us kindly build the church of God through your givings. Another notice, a very short one. Jinsi ambavyo katibu wetu aliwatangazieni kwamba tutaweza kupanua kanisa hili, na kuna a directive from the government ambayo iliweza kutolewa juma hili, and I think most of you are aware kwamba these asbestos are not required anymore. Tumekuwa tukiwatangazieni hata miaka ya nyuma, lakini now this time round the government has directed and wameidhinisha kwamba hazitakikani. Kwa hivyo tunawasihi kupitia kwa idara ya maendeleo kwamba wakati utakapofika tutaweza kuondoa hizi na kuweza kuweka mabati ya kawaida, na tutakapokuja kwenu kwa ajili ya usaidizi tutaweza kutekeleza na kujenga nyumba ya Bwana kwa wakati ufao. So it's not good that we remove them and we replace them without expanding the church. So we will get you the correct figures as we get them. And na mbali na hayo tunaendelea pia kupokea fedha hizi kupitia our development account ambayo the paybill iko pale, I mean the TIN number iko pale katika ukuta ambayo ni 4326856. Utakapoweza kuweka fedha hizo tunaendelea kuzipokea, na pamoja na wakati utakapofika tutaweza kujenga kanisa la Bwana kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wanitambue, majina yangu ni Nehemiah Isaiah Ochieng Kabasa. Kwa neema ya Bwana na hudumu kama katibu ama mwenyekiti wa fedha wa parokia hili, na ibada inaendelea.
Hebu tumpigie makofi kwa matangazo haya. Tutalijenga kanisa pamoja. Matangazo mawili kila siku ya Jumatano wakati huu wa saumu kuanzia saa 11 jioni huwa tunakutana hapa kwa maombi maalum ya wakati huu au wakati huu wa saumu. Kesha yetu itafanywa tarehe 28 ama itafanyika tarehe 28 mwezi huu wa Machi. Kesha ya mwisho wa mwezi itafanyika tarehe 28 Mwezi huu wa Machi. Tutakutana hapa kuanzia saa 2 jioni ili tuweze kukesha kwa kuomba haswa katika kipindi hiki cha saumu. Campus Estate wanakutana katika fellowship yao katika nyumba ya Susan Chege. Ripoti yetu ya kifedha wiki iliyopita ni kama ifuatavyo. Ripoti yetu ya kifedha ya wiki iliyopita ni kama ifuatavyo: zaka au tithe shilingi 33,300, sadaka ya kawaida 14,835, shukrani ya familia, tulikuwa na familia mbili hapa zilizoweza kuleta shukrani zao pamoja na zingine 22,750. Sadaka ya watoto 2025, kulikuwa na sadaka maalum ambayo ilikuwa ya shilingi 2,000. Alafu shukrani shilingi 3,500, kisha kwota iliyotumwa hapa ikawa shilingi 2,000. Jumla 80,410. Tunawashukuru nyote kwa sababu ya kumtolea Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuabudu. Sasa nachukua fursa hii kuwakaribisha wageni wanaoabudu nasi kwa mara ya kwanza. Wageni wale ambao wamefika katika kanisa letu, mnaweza kusimama tu mahali pale mlipo, tuwape nafasi tu mtusalimie hivi. Asante sana, tupigie makofi huyu mgeni. Taratibu ni kwamba leo anakutana na mchungaji okay. Nakutana na mchungaji Venerable Olufemi. Baada ya ibada hii, tafadhali usiweze kuondoka, tutakutana, tutakuwa na kikao maalum cha kukutana pamoja nawe. Asanteni sana na washukuru. Ibada inaendelea, tunatakiwa sote ibada njema. Asanteni.
Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika hali ya saumu, kwa hivyo tunastahili kumtukuza Mungu kwa dhati. Tunaomba kwaya watupatie wimbo mmoja, alafu praise and worship mtatuongoza tukikaribisha mhubiri wa siku.
Uniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi. Niendapo pote napo, ataniongoza papo. Kuongoza unishika, kwa mkono wake nitaandamana, Kristo aniongozaye. Kuongoza unishika, kwa mkono wake nitaandamana, Kristo aniongozaye. Pengine ni mashakani, nami pengine rahani, Kuongoza unishika kwa mkono wa haki, nitaandamana na Kristo aniongozaye. Nikiisha kazi chini, takwenda huko mbinguni, namo nitamtukuza Kristo aliyeongoza. Kuongoza unishika kwa mkono wa haki, nitaandamana na Kristo aniongozaye. Kuongoza unishika kwa mkono wa haki, nitaandamana na Kristo aniongozaye.
Let's appreciate the choir better. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kuna baridi sana. Let's be on our feet as we praise the Lord this morning, as we sing of His greatness and the wonderful things He has done to us. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa bendera ya Yesu. Ambia jirani, ni wakati wa kumsifu Mungu, ni wakati wa kupokea baraka zangu kupitia sifa. Haleluya! Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Makofi, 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 makofi ya juu.
Of the Lord in that mood. Tunataka kumwambia, kumwabudu. Tayarisha tu moyo yako, tayarisha moyo wako tukitaka kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Mwetu, familia zetu, jamii zetu. Wale walio na upungufu Bwana wajazie, wale walio wagonjwa Bwana waponye, wale walio wanyonge Bwana wapatie nguvu, wale wanatamani kukuhudumia Bwana wafungulie njia, wale walio masomoni Bwana wapatie hekima wakiendelea na masomo yao, wale wanakuhitaji Bwana kuwa karibu nao, na hasa zaidi sisi tunakuhitaji Bwana, kuwa pamoja nasi wakati huu tutakaponena neno lako Bwana, ongea nasi na utubariki sote. Tunaomba haya katika jina la Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Thomas Odingo, mwenye dhambi, Kristo aliniokoa nikiwa kijana, bado naendelea niking'ang'ana, nikitengeneza mwenendo wangu kila siku, ili wakati mmoja nikija kulala nilale kwa Kristo Yesu. Ni asubuhi njema Bwana ametuleta pamoja katika huduma hii yake, wewe pamoja nami, ili tukasikiza neno lake. Katika masomo yetu mbalimbali tulisoma kitabu cha Mwanzo ambaye inatupatia hadithi ya Abraham ama Ibrahim ambaye ni baba wetu, sisi ni wajukuu zake. Katika Agano hilo la Kale, Ibrahim anaongea na Mungu mpenzi wake akimweleza kwamba Bwana, nimekuwa nikikufuata, nimekuwa nikitembea nawe, lakini bado sijabarikiwa kwa sababu niko na mali mingi za kutosha na sioni mrithi atakayepokea mali yangu, ijapokuwa huyu mtumishi wako ambaye amekuwa akinisaidia anayeitwa Eliezeri. So Abraham anajiona katika hali ya kufanya bidii, lakini bidii zake anaona kwamba katika urithi wake haoni yule ambaye atapokea mali yake kama damu lake. Lakini agano za Mungu ni agano za ajabu. Mungu anamwambia kwamba nakuahidi utakuwa na mwanao na utakuwa umebarikiwa. Na zaidi ya hayo, Mungu anamweka katika giza jioni na analala, na anapoamka anampatia hadithi na kumwonyesha nyota nyingi zilizo mbinguni, na anamwambia unalia kwamba huna watoto, lakini wajukuu wako watakuwa wengi kama nyota. Praise the Lord. Na wajukuu wa Abrahamu ambao ni wengi kama nyota ndio sisi hapa mchana wa leo. Praise the Lord. So sisi ndio baraka katika ahadi ya Ibrahimu na Mungu waliyekuwa marafiki pamoja naye. So we are the blessings from Abrahamic covenant of many children like the stars. So wherever you are sitting, you are the first blessing. Praise the Lord. So wewe ndio baraka la kwanza. Tukisoma katika kitabu cha Zaburi 127 verses 3 inasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni wa thawabu. Children are a blessing from God and they are a gift. Praise the Lord. So the many you have them, in that Psalms, he's saying the larger number you have, the more blessing you have. Even when enemies come, then you have the confidence that you are able to stand the enemies. Praise the Lord. So when you have one child, you are worried, eh? So you need to get more for you to fulfill the Abrahamic covenant. Praise the Lord. You are a gift. You are a blessing where you are sitting. Tell your neighbor, I am a gift. Tell him you are also a gift. Praise the Lord. So your neighbor is a gift. Why is he a gift? He's a gift because God has placed some blessings in him. Are we together? Mungu amempatia baraka fulani zimo ndani yake. Pengine umekaa kando ya daktari, si ndio? Na unaugua unasema sijui nini inaniuma kifuani. Daktari ana uwezo wa kukuambia ni kitu fulani kinachokusumbua katika mapafu yako. So sio ni baraka. Na wewe pia ni mkulima hodari. Daktari ana njaa, anataka chakula, unamwambia wakati huu wa kiangazi mboga imo, lakini tunaweza tafuta maragwe na kadhalika. So wewe pia ni baraka kwa daktari. So baraka zetu ni baraka mbalimbali. Praise the Lord. Baraka la kwanza ni wewe kuwa ha. Are we together? You are the first blessing. So you appreciate that God has created you in his own image And you are a blessing because you are His natural creation that you resemble your creator. You are part of God's piecework. So that is the first blessing. And this is the blessing God is telling Abraham, that I will give you many descendants. Abraham's worry was he didn't have a son to inherit what he had, what God had blessed him. So Abraham had a lot of wealth. Abraham alikuwa na mali mingi na alikuwa na wasiwasi kwamba nani atarithi mali yake. Anaangalia maisha ya baada ya kifo chake, maisha itaendelea. Naangalia picture kwamba ile mali alikuwa amesanya yote itabaki na nani. So wanadamu vile vile tunasanya mingi, lakini tukienda katika kitabu cha Ecclesiastes, Solomon anasema yale tunayosanya yote ni bure. Tukienda katika kitabu cha Ayubu pia inasema ulikuja bure na utaenda nini? Sasa kwa nini unajisumbua na ukigather mingi? Bwana asifiwe. So katika hii safari tunafaa kumtafuta Bwana kwanza, na tunaambiwa tukimtafuta Bwana kwanza, hayo mambo mengine tutaongezewa. We will be added those other things. So Abraham is being promised that he'll get a son, but God works in his own ways. As we were sharing in the first service, that Abraham was promised a son. And who was the wife of Abraham? But Sarah is not being given a child first. Praise the Lord. Who is being given a child? Hagar. Hagar is giving birth to Ishmael as Abraham's first seed of children. God has already started blessing him from other sources. Praise the Lord. What does that interpretation give you? It gives you that not all blessings will come from you directly. Blessings will come from other people too. Praise the Lord. Because we are human, blessings come from different people differently. So God blesses Abraham through Hagar to see his first son Ishmael. And you know, when Abraham passed on, Ishmael was 20 years. And he was still a young boy. Isaac. So Isaac came to organize the burial of his father. And he said, let's come and bury our father. Despite the rivalry between Hagar and Sarah. Are you together? So God works his things in his own way. So you are a blessing of your own by God's creation today. So we are gathered here today with different blessings wherever you are sitting, and you should always have a hope to fulfill what God wants you to fulfill in your life. So never lose hope. Never want to die early, because the Bible also says we have been given 70 years, Psalms 91. If you live well, you can live 80. If you shower with warm water, there is food in the fridge, there is food in the stove, you can live up to how many years? 90. There is a doctor at a phone call. There is a doctor at what? And when you have a problem, there is also a lawyer at a phone call. My neighbor is disturbing lawyer. What do I do? Just come in the morning, I'll write you something. So you will live up to 90. Praise the Lord. That's what the Bible says, if you live well. So you are a blessing. You can live well if you organize yourself. So you don't have a reason to lose hope early enough in life. You have not fulfilled what you are desired to do. You have not even served yet. Praise the Lord. You know, when Elijah was being stranded in the wilderness, he said, God, they have killed all the prophets. I'm the only one doing what? Remaining. But God is telling him, there are 7,000 who have not even done what? Have not even begun my work. So the 7,000 could be among these people sitting here. They have not even begun. See? So you take charge of your life and appreciate serving God in whatever call He has called you, because you are already a blessing. And I've confirmed to you that God is telling Abraham, I will give you many descendants. We are not directly his children, but we are now his descendants. Great, great grandchildren. 1,000 years have gone. 2,000 years have gone. But here we are living today. So we are a blessing. We should remain with those blessings. Now we should search, what is this blessing that God has placed in you? I already have what He has placed in me. What has He placed in you? And that's what will make you glorify your God. Now, in the second book that we read, the book of Philippians, Paul was sharing with Philippians in a time when there were a lot of trials, there were a lot of faults, there were a lot of challenges, but he was encouraging them that live a life like ours, a life that you forget about many entertainment, A life that you forget about many joys, but a life of serving others. A life that you have given to others. And he's reminding them that one time, Christ who had died, he will come and rescue us, and he will also change us to be like him. He will also die, but he will come and resurrect us and go with us. So this is what Paul is telling the Philippians. Anaambia Wafilipi, tunaishi wakati mgumu, wakati watu wengi wanafikiria tu kuhusu tumbo yao, tutakula nini? Hata wengine wakilala njaa hawajali, hao bora wamekula. Mimi nikishakula hata mwingine akikosa kuna shida. Are you together? And that is not the Christian spirit. The Christian spirit is we care for the others too. Tunajali wale wengine wako njaa, tunajali wale wengine wako uchi, tunajali wale wengine wako wagonjwa, tunajali wale wengine wako na upungufu, tunajali wale wengine ambao hawana hekima. They do not know. Hosea 6:4-6 inasema watu wangu wanakufa kwa sababu ya kosa kujua. Winnie na Jack ambao wanafanya kotini kila siku, huko kwa koti wanasema ignorance has got no defense. Ati mimi sikujua. Koti nataka ujue kila kitu. Ulikuwa wapi jirani alipokuwa akiibiwa? Ati mimi sikujua. Lakini si nyinyi ni majirani karibu sana. Lazima ulisikia sauti. They force you ati ulisikia nini? Ulisikia sauti. Nilisikia lakini niliogopa. Sema nilisikia lakini nini? Sikuwa na kinga. Hiyo ndio koti inataka. Na koti pia inataka ujitetee. Umepatikana na makosa. Unasemaje kuhusu hii makosa? Hakimu, nimekosa kweli, lakini ni kosa langu la kwanza. Nisamee, sitarudia. Ah, hiyo anakusikiza. Saa zingine anakuuliza nikupige faini ya pesa ngapi? Hii hatia inasema utapigwa 10,000. Ati mimi niko na 2,000. Hapana, ongeza hiyo 3,000. You are bargaining. Are you see? So huko ni kujitetea. Praise the Lord. So what you have that the Lord has put in you should make you have hope of living and living well. So Paul is telling the Philippians, live like us. A simple life, a life that thinks about others, a life that thinks about those people who are lacking, a life that thinks about supporting a friend or so, a life of walking with others who are low, a life of even praying for those people who are not able, a life of encouragement, a life of supporting each other, a life of standing with people when they have challenges. You don't just leave people when they have challenges. So he's telling them other people are just thinking about their stomach and nothing else. They're also thinking of good things that will happen to them, but about those people who are suffering, they don't mind. So Paul is challenging us this day, like Philippians, that we need to live a life that worries and thinks about others. And since you are a blessing from Genesis, then your blessing should be seen and extended to others. Praise the Lord. Our application from what Abraham is being told to God is that since we are a blessing, then that blessing should be seen serving others. That blessing should be able to touch others. What you are blessed with should be able to touch others. Now, finally, in the book of Luke, the Gospel, Jesus is talking about his last hours on earth. He's being reminded that Herod Antipas is interested to remove your soul on earth. So run away from here. Escape from this place, because these people are looking for you. They want to kill you. But Jesus is determined of one thing. The work that he has, he has not accomplished. Praise the Lord. Ile kazi ninayo sijafanya nini? Sijamaliza. So nitakaa hapa leo, nitakaa hapa kesho, nitakaa hapa kesho kutwa. So Christ has 3 days to work and fulfill his work and wait for Herod Antipas to do what he wants. In this passage, the Bible is encouraging you and me. The assignment you have. Christ's assignment was for 3 days. What is your assignment that you still have? You remember Ezekiel? Ezekiel was told by King Samuel that organize and prepare your house because the Lord is coming to take you. So what was the interpretation of Ezekiel? The Lord had already warned him that he was going to die. For you and me, living is by luck, but death is automatic. Bwana asifiwe. Kukufa ni lazima, kuishi ni bahati, si ndio? Na tujui tutakufa wakati gani. Okay? Ezekia ameshapatiwa onyo, wewe utaenda, lakini hakuambiwa ni saa ngapi ataenda. Akaanza kulia na kumuomba Mungu na kumwambia, Bwana, nimekufanyia kazi mzuri kanisani, Nimefanya mambo mazuri lakini sijakamilisha. Si Bwana unihurumie kidogo ili nikamalize kazi yangu. Kristo anasema yeye kuna siku ngapi? Siku 3 kukamilisha kazi yake. Baada atakuwa pale Yerusalemu, na anasema Jerusalem imekuwa ikiua wafuasi wa Mungu, wale wanaomhudumia Mungu. So they have been killing them. They have been persecuting them. They have been working hard so that they make sure that the gospel does not extend or expand. So Christ is saying, I still have 3 days work to do. You still have many days of work to do. But even if you work for one day, let be work that satisfies Christ's work. Even if you have 2 hours to serve, you serve for 2 hours, but serve efficiently the work that you have been given, the assignment that you have been given, the blessing that is in you, that you might not be knowing, that you need to use. This is the time to use it. That's what Christ is reminding us today. That with him is left with 3 days, but you maybe you are left with many days. Because he has still promised us that we live for 70 and above years. Only if we take care of ourselves and we serve our God, we will live the many years. But even if the God calls us today, what are we going to lose if you are called today that you want to remain with? And look at the other picture. If we would live more than 200 years, where will be that space? We continue giving birth, but we are living longer that we cannot manage. Sometimes we have people who are sick until the family members say, it is even good that the Lord gives him rest. Amegonjeka, ameteseka sana, si ndio? Until the family is prepared to the extent, hata akipumzika ni vizuri. Which means psychologically, human beings are prepared to live for some times, and after some times, they need to go. But now Christ is reminding us that the little work that we are left with to do, we should do it perfectly, and we accomplish it well, that Christ will be glorified. And Paul is telling Philippians that Christ will change us. He will come and pick us. He will come and change us to be with his glory. He will come and resurrect us from the dead. So there is still hope of life after death. Praise the Lord. And there is confirmation that there is life after death. Have you read the parable of the rich man and Lazarus, the poor man? And have you seen Lazarus is with his father Abraham in heaven, being carried in Abraham's bosom and enjoying and have forgotten the suffering on earth? Which means that in heaven there is more joy. We are given that picture of heaven having more joy. We are given that picture that when we finish the hardship that we are facing here, we will go to enjoy with our Lord. So you are being reminded again today that being a blessing, extend your blessing so that it can be seen to others. Do not think of your stomach, as Paul is telling the Philippians, that there are some people who only think what do they need to eat. That is their only budget and disturbing issue in their life every day. What will I eat for lunch? Okay. What will I eat for supper? What will I eat for breakfast? That's what they're thinking and nothing else. You should also think of showing the gift that you have to others. You should also think that this journey we are having on earth, it is going to heaven. It is not ending here. We will end here, go back to the soil, but after coming from the soil, Christ will come with a big bang, with the archangel's voice, and he will call us and we will resurrect. Those people will have died, they will wake up and go with Christ. So our journey still continues. Our good services is what is desired from us, the service of the Lord. That is what we are teaching and we are learning today from the three books. We are being reminded that even if the gift is not from us direct, God has blessed people with other gifts. So we are supposed to share our gifts. Praise the Lord. Abraham had the opportunity of sharing God's blessing through Hagar and even others. And he had many children that he bore with the others too. And he only got one son, Isaac, from Sarah at old age. That one still remained a blessing to his family. He wanted children to take care of his belongings on earth. But who will take care of us if we remain on earth and we remain with everything? Christ is saying, what is the need of losing your, you gain the whole world, but you lose your own? You lose your own soul. Because if you lose your soul, then you are not going to heaven. But if you gain your soul that you are going to heaven, but you lose the things on earth, You will still get those things in heaven if they are there. Praise be to God. So you being a gift, you are being challenged today. You are a blessing. You are a great gift that you need to serve the others. So begin serving today if you have not served before. Look at what God has placed in you that you need to serve people well with. Mambo ya kutupia watu kila wakati tuache. Mambo ya kudharau wengine tuache. Mambo ya kusema ni mimi, ukianza maombi ni wewe na maombi inaisha na nani? Na wewe. Ilianza na wewe, imeisha na nani? Inatukumbusha kwamba tuombee wengine kwanza. Na hilo ndio sala la Bwana. The Lord's Prayer reminds us that we pray for others. We glorify God first. After glorifying God and calling him down, he now comes down to listen to our prayer. And as we listen to our prayer, we intercede for the others. You pray for other people suffering, pray for the sick, pray for the needy, pray for those who are not blessed in one way the way you are blessed, so that when you conclude, you also say, finally, Lord, as I was also talking to you, I also have got my basic needs. Be my provider and make me a better blessing to serve the others. So that is the biggest call that you have, that you are a blessing and your blessing should be seen with others. That is the message we have for the day. You are a blessing and you should share your blessing with the others. And no wonder we have got different trades, and those different trades are for you serving others. Ile huduma Mungu ameweka mikononi mwako ni ya kuhudumia wengine, na ukihudumia wengine vizuri zaidi wanafurahi, si ndio? Umeenda kwa duka unauliza, uko na hii? Sina. Uko na hii? Jaribu hapo kando. Eh? Majibu yake ni mazito, na wewe ulienda kutafuta na uko na pesa yako, si ni kweli? So tunakumbushwa kwamba kuongea kwetu inaweza satisfy watu vizuri zaidi na wakaona wokovu wetu kwamba tumeokoka na tuko na Yesu. Majibu yetu pia saa zingine yanaweza fanya watu wakasirike. Tunaelewana? Na yakapeleka wengine kwenye dhambi zaidi ama kwenye moto. So tunaitwa kama washiriki, na Paul anaambia Wafilipi, ishini maisha kama ya Wakristo. You live that Christian life, a life of simplicity, a life of accommodating others, a life of working with others, a life of blessing others, a life of wanting to grow with others, even taking care of other people's children is our burden in the church. Shall we pray? Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwamba umetuita mchana ya leo ili katika baraka ambayo umetupatia tuhudumie na wengine. Umetukumbusha kwamba tusifikirie kuhusu mali zetu na tumbo zetu peke yake, na tufikirie pia kwa wale wako njaa, wale wako maskini, wale wako fukara na wale wako wagonjwa. Bwana, utufungulie njia ya kukuhudumia zaidi na kutukumbusha kila wakati kwamba safarini ulimwenguni ni safari ya kwenda mbinguni. Tunapoendelea katika ibada, ubariki kila mmoja wetu. Tunaomba haya katika jina la Kristo Bwana na Mkombozi wetu. Usinipite
Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Twatazama pamoja na Wakristo wa karne kote duniani kote kukiri imani yetu kwa imani ya Nikea. Tuseme pamoja: na mwamini Mungu Baba muumba mbingu na nchi, na Mungu mmoja isiyoonekana, na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa asali wa Baba, Mungu katika Mungu, yu nuru katika nuru, yu Mungu kweli kutoka kwa Mungu kweli, ni mwana wa asali, hakuumbwa, mwenye umbo moja na Baba, ni kutoka huyo vitu vyote viliumbwa, aliyoshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu na wanadamu, kwa wokovu wetu, akafanyika miliki wa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akasulubiwa kwa ajili yetu wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akafufua siku ya tatu akafufuka kutoka mbinguni, Mtakatifu ameketi kwa mkono wa Mungu pale atakuja kuwahukumu walio hai na waliokufa, na miliki yake haina mwisho. Na mwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye kutoka kwa Baba na Mwana, aliyosimuliwa na pamoja na Baba na Mwana, aliyonena kwa midomo ya manabii. Na mwamini Kanisa Takatifu ulimwenguni Apostoliki, nakiri ubatizo mmoja na kuondolewa kwa dhambi, na tazamia kufufuka kwa wafu na uzima wa zamani zijazo. Amen.
May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heavens come down. May the Spirit of the Lord come down. May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heavens come down. May the power of the Lord come down. May the healing of the Lord come down. Amen. May the healing of the Lord come down. May the healing of the Lord from heavens come down. May the healing of the Lord come down.
Ujalie kwamba maaskofu wetu na viongozi wa makanisa wawe na hekima na waseme kwa kauli moja. Utujalie kwamba viongozi wa nchi yetu wazingatie haki katika uongozi wao. Ujalie kwamba haki iwe ngao na mlinzi kwetu. Utujalie amani nchini na watu wapate kufanikiwa. Utujalie kwamba wanyama wa kufuga wastawi na samaki wajae katika bahari na maziwa na mito yetu. Utujalie rutuba mashambani na mimea inawiri. Utujalie kuitafuta amani kati yetu na maadui zetu. Utujalie kwamba upendo wa Baba uwafikie walio na ukiwa, waliofiwa na watesekao. Utuondolee, twakusihi, hatari zote katika mapito ya dunia.
Sikieni maneno ya kutia moyo na changamoto yaliyosemwa na Mwokozi wetu Kristo kwa wote wanaomtii kwa kweli. Mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu, ni lazima ajikane nafsi yake, auchukue msalaba wake kila siku anifuate. Maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza, lakini anayapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Basi ninyi nyote mlio na toba la kweli na la moyo, mlio na upendano na majirani zenu, mnayokusudia kuishi maisha mapya na kuzifuata njia za Kristo Yesu, karibuni kwa imani mkapokee sakramenti takatifu kwa faraja yenu. Basi na tuzungame dhambi zetu mbele za Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu. Mungu mwenye enzi, muumba wa vitu vyote, ulituumba sisi kwa mfano wako wewe mwenyewe, ila sisi tumejichafua na kuharibu mfano wako kwa kukataa upendo wako na kuwachukiza majirani zetu. Tumetenda maovu na kukosa kutenda yaliyo mema. Twasikitikia sana na kuyatubia makosa yetu. Ututakase na kutusamehe kwa ajili ya dhabihu ya mwanao Yesu Kristo.
Utuumbe upya na utuongoze kwa Roho wako mfariji. Tumeomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mwenyezi Mungu ambaye upendo wake thabiti ni mkuu kama mbingu zilivyo juu ya dunia, awaondolee mbali dhambi zenyu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Mungu aimarishe maisha yenu katika ufalme wake, awajalie haki yake hadi siku ya mwisho, kwa huruma yake Yesu Kristo aliye kuhani wetu mwenye huruma. Amen. Asante Baba kwa msamaha. Twaikaribia meza yako kama watoto wako, sio kwa kudhania, bali kwa kuhesabiwa haki, sio kwa kutumania wenyewe, bali kwa neno lako. Tu wenye njaa na kiu ya haki, twaomba kwamba mioyo yetu isibishwe na mwili na damu ya mwanao Yesu Kristo mwenye haki. Amen. Amani ya Bwana iwe nanyi. Tutakiane amani tunapotoa sadaka zetu. Praises wakituimbia.
Let us be on our feet as we praise the Lord.
All things come from you, Lord. Father, we want to thank you, we bless your name for the tithe and offering we brought before you this hour. Thank you for the privilege of being alive, and thank you for those substance you placed in our hands. Out of all that you've given to us, we brought this to your house. May it be blessed and sanctified in the name of the Lord Jesus. Let it be used to your glory in the name of Jesus. Thank you, precious Father. In Jesus' mighty name we pray. We remain standing for thanksgiving and remembrance. Is the Father with us? Is Christ among us? Is the Spirit here? This is our God. We are his people. Lift up your heart. Let us give thanks to the Lord our God. It is right, it's our delight to give you thanks and praise, great Father, living God, supreme over the world. You are the creator, you are the provider, the savior, and the giver. From a wandering nomad, you created your family. For a burdened people, you raised up a leader. For a confused nation, you chose a king. For a rebellious crowd, you sent your prophet. And even in these last days, you have sent us your Son, your perfect image, bringing your kingdom, revealing your will, dying, rising, reigning, remaking your people for yourself. And through him, you have poured out your Holy Spirit, filling us with light and then with life. Therefore, with angels and archangels, faithful ancestors, and with all in heaven, we together proclaim your great and glorious name, forever praising you and saying together, Holy, holy, holy Lord, God of power and might, heaven and earth are full of your glory. Almighty God of all things, we thank you for giving up your Son to die on the cross for us to owe you everything. Pour your refreshing spirit on us as we remember him in the way he commanded through these gifts of your creation. And on the same night that he was betrayed, he took bread, he gave you thanks, he broke it, and he gave it to his disciples, saying, Take it, this is my body which is given for you. Do this in remembrance of me. In the same way, after supper, he took the cup, he gave you thanks, he gave it to them, saying, Drink this, all of you. This is my blood of the new covenant, which is shed for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this as often as you drink it in remembrance of me. We are brothers and sisters through his blood. Therefore, Heavenly Father, hear us as we celebrate this covenant with joy and await the coming of our Savior Jesus Christ. He died in our place, making a full atonement for the sins of the whole world, the perfect sacrifice once and for all. You accepted his offering by raising him from the dead and then granting him great honor at your right hand on high. Amen. Jesus is Lord. This is the feast of victory. Shall we name? Together as our Savior taught us, so we are bold to pray. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as in heaven. Give us today our daily bread. Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For the kingdom, the power, and glory are yours, now and forever. Amen. We break this bread to share in the body of Christ. The cup of blessing which we bless. Draw near with faith and receive. Christ is alive forever. Lamb of God, you take away the sin of the world. Lamb of God, you take away the sin of the world. Lamb of God, you take away the sin of the world. The body of our Lord Jesus Christ, which was broken for you, keep your body and soul in eternal life. Take and eat this in remembrance that Christ died for you, and feed on him in your heart by faith with thanksgiving. The blood of Jesus Christ, which was shed for you, keep your body and soul in eternal life.
Drink this in remembrance that Christ's blood was shed for you, and be thankful.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu tuimbe kwake Yesu nasimama.
Mfalme mwema,
Mfalme mwema,
mwaminifu,
mwaminifu, Baba mweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu,
pokea utukufu,
pokea utukufu.
twakupa,
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu wetu.
twakupa,
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu wetu. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu wetu.
Takatifu,
Takatifu, Bwana wa majeshi, dunia yote imejawa na utukufu.
takatifu,
Takatifu,
Bwana wa majeshi,
takatifu, Bwana wa majeshi, dunia yote imejawa na utukufu wako.
With this same grace we have received from the Lord, in unity, with one voice, with one spirit, with one soul, with one body, I want us to lift up our voice and bless the family of Dr. Deborah Omedo. Specifically, I want us to pray for her for supernatural healing. When I see the blood, I will pass over you. We have taken the blood of the Lamb, we have taken his flesh, and I want us to use that strength to pray for Dr. Omedo this morning. The Lord will command in the name of Jesus, let there be supernatural healing. We want to hear testimony of great wonders of God. For the Bible says, I and the children that the Lord has given me, we are for signs and then we are for wonders. We're going to say, Lord, stretch forth your healing hand upon our sister, Dr. Deborah Omedo, this hour, this moment, just as we have taken the flesh and the blood of the Lamb, let us stretch forth our hands of faith towards her right now and begin to pray that the Lord Almighty will heal her completely. We've heard from the sermon, we are blessed to be a blessing. God has blessed you with this power of communion this hour. Stretch forth that hand of faith towards her right now, Dr. Omedo, and pray for speedy recovery, supernatural recovery. For with God, all things are possible. Pray that prayer for her right now. Intercede for her right now. The same way I want us to pray for the daughter of Winnie Achieng. She's also hospitalized right now, and she's also in a critical condition. Let us ask that the spirit of leukemia be removed totally in the name of the Lord Jesus. Open your mouth and pray. Thank you, Heavenly Father. Thank you, King of Glory. Thank you, Ancient of Days. In Jesus' mighty name we pray. As a cold Water to a thirsty soul, so is good news from a far country. Concerning this one we have interceded for this hour, O God, there shall be good news. And so shall it be. In Jesus' precious name we pray. Item 32, together we say, Almighty God, Eternal Father, we have sat at your feet, learned from your word, and eaten from your table. We give you thanks and praise for accepting us into your family. Send us out with your blessing to live and to witness for you in the power of your Spirit, through Jesus Christ, the firstborn from the dead. Amen. Together, all our problems, all our difficulties, all the devil works, and all our hopes, Christ, the Sun of Righteousness, may he shine upon you and scatter the darkness from before your path. And the blessing of God Almighty, the Father, Son, and the Holy Spirit, be among you and remain with you always. Go in peace to love and serve the Lord. In the name of Christ. Amen. At this moment, shall we have our seat? I welcome the finance team. And they will come and lead us through this. And I want to encourage everyone, we are together. This is our own. So let us do this together and give glory to the name of the Lord. The Lord bless you all in Jesus' name.
Thank you very much. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Umewadia wasaa sasa wa kuingia katika kipindi cha kushukuru Mwenyezi Mungu, na Biblia inatuambia kwamba tumsifu na kumshukuru kwa yale yote ambayo ametujalia. Na ikiwa hauna fedha, unaweza leta mifugo, unaweza leta mazao, jinsi ambavyo kuna mwenzetu hapa ameleta mazao ambayo imetoka shambani mwake. Hiyo ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi ambavyo tuliwaambieni hapo awali ni kwamba kuna hizo bahasha ambazo waelekezi wetu wako nazo, the ushers have the envelopes. Unaomba tu uweze kuchukua bahasha hilo uweze kuweka shukrani yako, na jinsi ambavyo tulisema ni kwamba shukrani hizi zitawezesha parokia hili kuweza kupeana katika shukrani za diocesan ambayo itafanyika tarehe 30, na fedha hizi zitaelekea kupunguza kota yetu ya milioni 2.5. So give generously to God and God will bless us abundantly. Kabla tuendelee, wanapochukua bahasha hizo, na if you have that money in your M-Pesa, kindly unaruhusiwa kutuma kwa paybill 510800 account, andika thanks in capital letters na itaweza kupokelewa. Kwanza kabisa, I want us to auction this banana and wapi ushers? Kindly, vijana wakujeni tafadhali, hebu inueni muone. Vijana wawili tu, youths, muscular youths. Huyu ako na nguvu zaidi, kaa pande ile, wewe kaa pande ile. Just lift it up. Wapigie makofi. Thank you so much. Sawa. Hii ndizi tunataka tubariki nayo Venerable Olufemi pamoja na mama yuko hapa, Mama Blessings. Nani anajua, nani anajua Mama Blessings? Mama Blessings, kindly stand. Thank you so much. We want to bless you with this banana. Si ndio? Ama hamtaki kubariki wageni? Mnataka kubariki wageni?